Sasa viatu vaji vaji rafiki yangu.
Sasa kwanza mtu wake anatakiwa ivalie pencil boss. Kuvaa pencil.
Mambo vipi mwana KOA TV, kama huja subscribe tafadhali subscribe na turn on notification. Moja video ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii inamuonyesha star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize akiwa amemtembelea mwekezaji wa Yanga ambaye ni GSM, lakini wakati ameenda kumtembelea nyumbani kwa GSM ameweza kukutana na wachezaji wa Yanga kama vile Aziz Ki pamoja na Chama kama mnavyoona hapo kwenye video, lakini pia ameweza kukutana na mtendaji au mkurugenzi wa Yanga ambaye ni Engineer Hersi. Yes, Harmonize alipata wasaa wa kuzungumza pamoja na GSM akiwa na Engineer Hersi. Sijajua wamezungumza mambo gani, lakini huenda kukawa na challenge kati ya Harmonize pamoja na hao wachezaji wawili wa Yanga ambao ni Chama pamoja na Aziz Ki kama mnavyoona hapo kwenye videos. Lakini Harmonize pia amepata zawadi ya kiatu hicho cha buti aina ya Balenciaga.
Sasa kwanza mtu wake anatakiwa ivalie pencil. Kuvaa pencil za ubora kwa unafanya hivi.
Haya mabuti kama mnavyoona Diamond Platnumz pia aliweza kuyavaa siku za hivi karibuni, lakini Harmonize pia naye ameweza kuonekana akiwa ameyavaa.
Inaonekana mzuri. Kama si unaona? Ile pesa.
Haya mabuti ni gharama sana, yanatengenezwa na kampuni ya Balenciaga.
Kwenye mabarafu.
Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe, turn on notification, tutazidi kukupa updates mbalimbali ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii.
The fashion boss ni Balenciaga. Ndio bana.
Chao.
Hawa sisi unasema.
Fresh. Vizuri sana.
Mwambie what's the brand? What brand is this?
Balenciaga, boss. Balenciaga.
Sasa nimesikia huko ndani. The Lion. Hawa wanapenda hizo mabuti.
Boss, I will bring you one. Eh? It's the white one. Eh? Bro.
One minute. One minute. One minute. I have president. Mimi nikae hapa au nikae hapa?
Tu nani sasa? Tuzungumze.
Sawa, kesho tutafanya.